Today we'll get started with the title, Let God Work.
Basi tuanze mahubiri ya leo, mada ikiwa ni muache Mungu atende.
One day, a boy watched a busy ant running around trying to find food. Feeling kind, he dropped a single grain of rice onto the ground.
Siku moja kuna kijana mmoja alisimama akitazama, kuna mdudu mmoja chungu, akona shughuli mingi, anajishughulisha sana hapa na pale akijaribu kutafuta chakula. Na huyu kijana kwa kuwa na huruma na ukarimu ndani ya moyo wake akaamua mchele ambao alikuwa anakula aangushe punje moja la mchele pale chini.
The ant, thinking it had discovered the rice by its own effort, was overjoyed and began to drag the grain home.
Na yule chungu, yule mdudu, kwa kuwazia ya kwamba kupata punje la mchele imekuwa ni kwa bidii yake mwenyewe, juu amekuwa akihangaika, akawazia hivyo. Ndio maana akafurahia sana na akaanza kuvuta mchele ule mpaka kwake nyumbani.
But then another ant arrived, trying to steal the grain, and the fight broke out between the two ants.
Lakini chungu mwingine, mdudu mwingine akatokezea na kisha akaanza kuiba punje lake la mchele, na pale vita vikazuka kati ya chungu wale wawili.
The boy, watching them, flicked the second ant away with his finger.
Na kisha kijana alipotazama hivyo, alikipiga chungu cha pili kwa kidole na kukitupa mbali.
The first ant, thinking it had won the battle by its own strength, proudly dragged the rice back to its nest.
Sasa yule chungu wa kwanza, yeye akawazia ya kwamba ameshinda vita kwa nguvu zake mwenyewe, ndio maana akaendelea kubeba punje la mchele akijivuna na kiburi mpaka kwake.
As he watched, the boy laughed and said, "You fought the battle, but I decided the outcome. The real power behind you was me."
Sasa kijana akawa anatazama hiyo hali yote na kisha akacheka na kujiambia, sasa wewe unajivuna umeshinda na mimi ndo nimeamua matokeo ya vita hii, basi mimi nguvu ya kweli imetoka kwangu.
The more we live, the greater it becomes. Human life is not governed by our own strength alone. Behind every reality we encounter, God is present.
Basi vile tunazidi kuishi maisha yetu ndivyo inazidi kuonekana wazi wazi ya kwamba maisha ya binadamu haiko kwa nguvu zetu wenyewe, na mtu hawezi simama kivyake mwenyewe katika maisha yake. Chochote, mambo yote ambayo yanatendeka katika maisha yetu, nyuma yake kunaye Mungu ambaye yupo.
God, who created the universe, rules the universe.
Nasema Mungu aliyeumba ulimwengu anaitawala ulimwengu.
God, who orchestrated history, governs history.
Na tena nasema Mungu aliyepanga kwa ustadi historia yote, yeye ndiye anatawala historia yote.
God, who created humanity, controls life and death, blessing and calamity.
Mara tena kama hujasikia, nasema Mungu aliyeumba binadamu wote, yeye ndiye anatawala uzima na mauti, anatawala baraka na majanga.
In today's main text, we see that in Babylon, under King Ahasuerus, a man named Haman rose to become the second most powerful figure.
Katika andiko ambalo tumesoma leo, tunaona ya kwamba kule Babeli ambayo ilikuwa inatawaliwa na mfalme Ahasuero, kulikuwa na jamaa mmoja aliyeitwa Hamani ambaye aliinuka akawa mtu mwenye mamlaka kubwa zaidi ya kila mmoja isipokuwa mfalme pekee.
The king commanded that everyone bow down to Haman, but Mordecai, a Jew, refused because of his faith.
Ikafika hata Mfalme aliamrisha kila mmoja amuinamie huyu Hamani, lakini Mordekai ambaye alikuwa Myahudi alikataa kumuinamia kwa sababu ya imani yake.
Infuriated, Haman plotted not just to destroy Mordecai, but to annihilate the entire Jewish people.
Na kwa sababu Hamani Myahudi alikataa kuinamia Mordekai alikataa kuinamia Hamani, huyu Mordekai alikasirisha sana Hamani, na Hamani akafanya njama fulani si tu ya kuangamiza Mordekai, lakini kuangamiza kabisa Wayahudi wote.
When Queen Esther heard of Haman's plan through Mordecai, she made a courageous decision. If I perish, I perish.
Na wakati Malkia Esther alisikia njama hii ya Hamani kupitia Mordekai, basi Esther kwa ujasiri akafanya uamuzi wa kujiambia, na kama ni kuangamia, acha niangamie.
Though she was just a young woman, her faith and courage led to the salvation of her people.
Na hata kama Esther alikuwa ni mwanamke mdogo, msichana mdogo, lakini imani yake na ujasiri wake uliweza kuleta wokovu kwa watu wake.
But we must recognize it was not Esther's strength or wisdom that saved the Jews.
Lakini pale tusipotee, tusije tukasahau ya kwamba si nguvu za Esther na si hekima zake ambazo ziliokoa Wayahudi.
No matter how smart or resourceful a person may be, the outcome of life's great battles belongs to God.
Ni kumaanisha kwamba haijalishi mtu awe na uwezo au uwerevu ama maarifa makubwa kiasi gani, matokeo ya vita vikubwa maishani huamuliwa na Mungu peke yake.
Proverbs chapter 16 verse 1 says, To humans belong the plans of the heart, but from the Lord comes the proper answer of the tongue.
Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza inasema, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
We can make all kinds of plans, but true victory and outcomes are determined by God's hand.
Tunaweza fanya mipango ya kila aina, lakini ushindi wa kweli, matokeo ya kweli huamuliwa na mkono wa Mungu.
Thus, the secret to victory is this:
Na kwa hivyo siri ya ushindi ni hii,
let God work.
ni kusema acha Mungu atende.
Because destiny is decided by the power of the God who is working behind the scenes.
Ni kwa sababu hatima ya kila kitu huamuliwa na nguvu za Mungu ambaye hufanya kazi nyuma ya kila kitu.
When the Holy Spirit with his heavenly armies comes to fight on our behalf, there is no battle that cannot be won.
Basi ni kusema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu pamoja na majeshi zake wa mbinguni wanapokuja kupigana vita kwa niaba yetu, pale hakuna vita vyovyote ambavyo hatuwezi kupata ushindi.
Today, through the story of Esther, we will learn how she made it possible for God to work and how even a young, fragile woman could defeat Haman, the most powerful political force of the time, by relying on God.
Na basi leo hii kupitia hadithi ya Esther, ningependa tuweze kusoma jinsi gani huyu Esther aliweza kufanya iwezekane kwamba Mungu atende kazi, na tuone hata kama alikuwa msichana mdogo, mwanamke mdogo, mwanamke mdhaifu, aliwezaje kushinda Hamani ambaye alikuwa ni mwanasiasa mwenye nguvu zaidi wakati huo, na yeye alipata ushindi kwa kutegemea Mungu peke yake.
Firstly, in order to let God work, all the hearts of those involved must be united as one.
Jambo la kwanza ndio kwamba tumwache Mungu atende kazi na kweli atende. Inabidi mioyo ya kila mmoja anayehusika pale iungane iwe ni kitu kimoja.
When Israel was taken into exile in Babylon, the Jewish people were but a tiny, powerless minority compared to the vast population of the Babylon Empire.
Wakati Waisraeli walitekwa na wakawa kama mateka kwenye taifa la Babeli, pale Wayahudi ambao ni Waisraeli walikaa kama watu wachache, watu wadogo sana ukalinganisha na idadi kubwa ya watu katika utawala wa Babeli.
At the time, with Haman, the second most powerful man under King Ahasuerus, plotting to exterminate the Jews, the fate of the Jewish people hung by a thread.
Wakati huo kulikuwa na Hamani ambaye nimesema alikuwa mtu mwenye nguvu zaidi wa pili baada ya mfalme Ahasuero. Alikuwa amepanga njama ya kuangamiza na kuondoa kabisa Wayahudi wote, na hatima ya Wayahudi ilikuwa ikining'inia kwa uzi mwembamba, kumaanisha hatima yao ilikuwa hatarini sana.
Mordecai, Esther's cousin, who had raised her like a father, learned of Haman's plan.
Naye Mordekai ambaye alikuwa ni binamu wa Esther, yani mtoto wa mjomba wake, alikuwa amemlea huyu Mordekai kama baba yake, na kisha kupitia yeye akapata habari kuhusu njama ya Hamani.
Through Hathach, one of the king's eunuchs, Mordecai relayed the urgent message to Queen Esther.
Na basi kupitia jamaa anayeitwa Hathaki ambaye ni mmoja kati ya matowashi ama wasaidizi wa mfalme, Mordekai alipitisha ujumbe wa dharura sana kupitia huyu Hathaki ndio kwamba imfikie Malkia Esther.
Verse 8 says, he also gave him a copy of the text of the edict for their annihilation, which had been published in Susa, to show to Esther, explained it to her, and he told him to instruct her to go into the king's presence to beg for mercy and plead with him for her people.
Katika sura ya 4 ya somo la leo mstari wa 8 inasema hivi: pia akampa na nakala ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa kule Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake.
Upon hearing this, Esther responded by saying that even though she was a queen, she could not approach the king without being summoned. Under penalty of death, she said it was something she could not do.
Na kwa kusikia hivyo, Esther akajibu kwa kusema ya kwamba hata kama yeye ni malkia, hawezi dhubutu kukaribia mfalme kama hajaitwa na mfalme, kwa sababu pale atakuwa amejipa adhabu ya kifo. Na akasema ya kwamba hawezi kufanya jambo kama hilo.
But Mordecai sent another message through Hathach, as written in verse 13 to 14, saying, Do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place. But you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to your royal position for such a time as this.
Na basi lakini Mordekai akatuma ujumbe mwingine baada ya kusikia jibu la Esther kukataa, akatuma ujumbe mwingine kupitia Hathaki, na utapata imeandikwa kwenye mstari wa 13 na 14 ambayo inasema, anamjibu, wewe Esther, usidhanie kuwa wewe Okoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Esther then answered with these famous history-shifting words.
Na kisha Esther akajibu kwa maneno yafuatayo, maneno maarufu yanayobadilisha historia.
Okay, we all read this famous verse
Naomba tusome mstari huo ambao ni maarufu sana pamoja.
together. Verse 16.
Esther sura ya 4 mstari wa 16, fungua tusome pamoja.
Verse 16. Today's passage, verse 16.
Ni somo la leo mstari wa 16, tusome pamoja.
What is the famous verse?
Tunasema ni maneno maarufu, ni magani hayo?
Okay, go.
Basi pamoja tusome.
Go gather together
All the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. Amen.
Amen. Okay. I will go to the king even though it is against the law. If I perish, I perish.
Anasema nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiingia kama ni kuangamia, acha niangamie.
Here comes a statement of faith that turned an impossible egg against the rock situation into victory.
Hapa kuna hali moja ambayo inakaa haiwezekani. Ushai tupa yai kwa jiwe na ipasue jiwe, ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa hapa kuna tamko la imani ambalo linageuza hali kama hii isiyowezekana ifanyike ni hali ya ushindi.
I will go to the king even though it is against the law, and if I perish, I perish. It wasn't about what Esther could do. It was about what God could do through her.
Pale Esther akitamka neno hili maarufu na lenye nguvu, ambapo alisema nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na kama ni kuangamia acha niangamie. Basi pale kitu cha maana si Esther angeweza kufanya nini. Cha maana zaidi ni pale ni Mungu angeweza kufanya nini kupitia Esther.
This confession of faith moved heaven. As a result, the mighty Haman was overthrown and the Jewish people experienced the miraculous victory.
Na kusema kweli, tamko hili la imani lilitingiza mbingu, na ndio maana kwa matokeo yake yule Hamani ambaye alikuwa ni mtu mwenye nguvu na mamlaka ya juu zaidi, hatimaye aling'olewa mamlakani, na kisha Wayahudi wote wakashuhudia ushindi wa ajabu na wa kimiujiza.
How did God come and fight in Esther's place?
Iliwezekana aje Mungu akashuka na akapigana vita kwa niaba ya Esther?
Because unity was achieved across the hearts of all the people.
Iliwezekana kwa sababu umoja uliweza kutimizwa katika mioyo ya kila mmoja.
There's a term called Ubuntu, a concept from the Bantu language spoken by tribes in South Africa.
Kuna neno ambalo linaitwa Ubuntu. Ni neno ambalo liko katika lugha ya Kibantu ambayo inaongelewa na makabila ya Afrika Kusini.
It's a beautiful idea of shared humanity and collective unity.
Na neno hili Ubuntu ni wazo nzuri la kuonyesha ya kwamba yafaa tushirikiane kibinadamu na tuwe na umoja wa kila mmoja kiumoja.
An anthropologist once proposed a game to Bantu children in South Africa.
Na inasemekana mwana anthropolojia mmoja, yani anayesoma historia za zamani, kuna wakati alipendekeza mchezo fulani kwa watoto wa Bantu kule Afrika Kusini.
He said, "Kids, there are a basket of delicious fruit placed far away. The first one to reach it gets to keep all the fruit for themselves."
Akapendekezea watoto akiwaambia, sasa watoto, kuna kikapu cha matunda matamu sana kimewekwa pale kule mbali, basi mtu wa kwanza ambaye atafikia pale atajipa matunda yale yote yatakuwa yake.
When the Bantu children started to race toward the basket of fruit, they did not something completely unexpected. They held hands and ran together.
Na wakati hawa watoto wa Bantu walianza mbio kuelekea kwenye kikapu kile cha matunda, walifanya jambo moja ambalo kikamilifu halikutarajiwa. Yaani walishikana mikono pamoja na wakakimbia pamoja.
As a result, they reached the fruit at the same time, sat around it and happily shared it with one another.
Na matokeo ni kwamba waliweza kufika kwenye kikapu cha matunda mara moja wote pamoja, na wakaketi pale wametulia na wakawa na furaha wakishirikiana matunda yale pamoja.
The anthropologist, amazed, asked them, "One of you could have won all the fruit by running ahead. Why did you run together?"
Sasa yule mwana anthropolojia akashangaa sana na kisha akawauliza, sasa nyinyi mnafanya nini hii? Ingekuwa bora zaidi kama mmoja wenyu angefika pale mbele ya kila mmoja na angefurahia matunda yale yote peke yake. Kwa nini mkakimbia pamoja na kufika pamoja?
The children, smiling brightly, answered in chorus, "Ubuntu!"
Watoto wakatabasamu tu kwa upole na kisha wakamjibu kama wimbo chorus moja, wote wakisema Ubuntu.
One child added with a puzzled look, "If I ran alone and took the fruit, the others would be sad. What good would it be if when I was happy? We must rejoice together."
Na kisha mtoto mwingine mmoja akamalizia vile kiongozi wa wimbo anamalizianga akisema hivi kana kwamba naimba, kama ningekimbia peke yangu ningechukua yale matunda peke yangu, wengine wangekuwa na huzuni, basi matunda hayo yote yangenifaidi nini mimi peke yangu? Si inafaa tufurahie sisi sote pamoja?
Ubuntu means I am because we are.
Ubuntu inamaanisha mimi niko kwa sababu sisi tuko.
In simple terms, let's live together, rejoicing together.
Nikieleza kwa maneno rahisi ni kama kusema basi tuishi pamoja na tufurahie pamoja.
In today's passage, Mordecai and Esther echo this same spirit, this Ubuntu.
Na basi katika andiko la leo, Mordekai na Esther wanaakisi, wanarudia roho hiyo hiyo ya kusema Ubuntu.
Mordecai tells Esther, "If you remain silent, you will not be spared. We will all perish."
Ndio maana Mordekai anamwambia Esther, na we ukanyamaza usitutetee, basi ujue hautabaki, pia we utaangamia, tutaangamia sisi sote.
And Esther answered in the spirit of Ubuntu, saying, "If I perish, I perish."
Na ye Esther akashikanisha na akajibu kwa roho ya Ubuntu akisema, basi kama ni kuangamia, acha niangamie.
In other words, together we will live or die. I will not seek my own safety apart from you.
Akisema kama ni kuangamia, acha niangamie, kwa maneno mengine alikuwa anamaanisha Basi kama ni kukufa, acha tukufe pamoja. Kama ni kuishi, acha tuishi pamoja. Mimi nitajitafutia si tu usalama wangu, lakini usalama wa kila mmoja.
This is the spirit of the cross as well. The cross of Christ is the ultimate Ubuntu.
Na roho hiyo hiyo ndio roho ya msalaba pia. Roho ya Kristo hatimaye tunaweza ilinganisha na roho ya Ubuntu.
Jesus, who was without sin, chose to be nailed to the cross to save all humanity from the death caused by sin.
Ni kwa sababu Yesu ambaye yeye mwenyewe hakuwa na dhambi alichagua kupigiliwa misumari msalabani ili kwamba aokoe binadamu wote kutokana na mauti iliyosababishwa na dhambi zao.
By his resurrection after 3 days, he opened the way for us all to live together in new life.
Na kisha kutokana na ufufuo wake baada ya siku 3 alifungua njia wazi kwa ajili ya sisi sote ili tuishi pamoja katika maisha mapya.
The spirit of the cross is the spirit of living together, rejoicing together, and for Ubuntu to happen, our hearts must first be united.
Basi ni kumaanisha roho ya msalaba ndiyo roho ya kuishi pamoja na kufurahia pamoja. Na ndio kwamba Ubuntu utendeke katika maisha yetu, ni lazima na lazima mioyo yetu iungane kwa kitu kimoja kwanza.
In today's story, Esther, Mordecai, Hathach, the eunuch, the maids, and all the Jewish people in Susa, their hearts became one.
Katika hadithi la leo tunaona Esther, Mordekai, Hathaki yule mtowashi na wajakazi wote na kisha Wayahudi wote kule Susa, mioyo ya hawa watu wote iliungana kuwa kitu kimoja.
When Esther said in verse 16, "Gather all the Jews in Susa and fast for me for 3 days." Mordecai passed on the passage, and when the Jews heard it, they all obeyed.
Ndio maana ukaangalia wakati Esther alisema kwenye mstari wa 16 kiagiza, nenda uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Susa mukafunge kwa ajili yangu. Naye Mordekai aliposikia maagizo haya alipitisha ujumbe huu, na wakati Wayahudi walisikia ujumbe huu hawakuinyamazia tu, wote walitii na kuifuata.
Verse 17 says, "So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions."
Ndio maana mstari wa 17 inasema, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
This is what we call the virtuous cycle of obedience, because everyone united in heart, saying, if I perish, I perish.
Na basi hiyo ndio tunaita mzunguko mwema wa utiifu. Yaani maneno yanapeanwa, watu wanatii. Huyu anapeana, wengine wanatii. Na kwa sababu mioyo ya kila mmoja itakuwa imeungana kwa kitu kimoja vile, basi wakafanya vile, ni kama wanasema basi kama ni kuangamia, acha na niangamie.
The spirit of unity, harmony, and loyalty among the people moved God's heart and caused him to act powerfully on their behalf.
Basi roho hii ya umoja na ya uwiano na ya uaminifu kati ya watu hawa iliweza kugusa na kutingiza moyo wa Mungu na ikasababisha Mungu naye ashuke na atende kwa nguvu kubwa kwa niaba yao.
That is why recently I have been emphasizing the importance of strengthening home cell groups.
Ndio maana hiyo ndio maana kabisa majuzi nimekuwa nikisisitiza umuhimu wa kutia nguvu katika vikundi vyetu vya maeneo madogo madogo.
Of course, mission groups and volunteer teams are vital, but for new believers to settle in and for the church to grow, Home cells must first be revived.
Bila shaka vikundi vingine kama vya wamama, wazee, vijana kanisani na vikundi vya watu wa kujitoa kanisani ni vya muhimu pia, lakini nasema vile kwa sababu ndio kwamba waumini wageni, watu wageni wafike kutulia kanisani na kanisa letu likue, lisibaki pale pale. Maeneo madogo madogo, ma home cell zetu lazima na lazima zifufuke.
A few days ago, and also today morning, Pastor Boaz reported to me that when he relayed the bishop's instructions to the home cell leaders, they received it well and began praying and evangelizing themselves passionately through their home cells.
Siku chache zilizopita na hata leo asubuhi tumekuwa katika kikao na mchungaji Boaz akaniripotia ya kwamba wakati alisikia maneno yangu nikiagiza kuhusu kufanya uinjilisti, alipitisha yale maagizo kwa viongozi wa maeneo na wakaipokea vizuri, na kisha wakaanza kuomba na wakaanza kufanya uinjilisti kwa bidii sana kupitia maeneo madogo madogo.
I was deeply joyful to hear this.
Na nikawa na furaha kubwa sana kusikia habari hii.
When the bishop speaks and the pastors obey, when the pastors relay it and the home cell leaders and members obey, when everyone embraces the vision with the one heart, there is the virtuous cycle of obedience.
Ni kwa sababu wakati askofu ananena jambo na kisha wachungaji wanatii, na kisha wale wachungaji wanapitisha maneno yale, na kisha viongozi nao wanaipokea na wanaitii, wanaipitisha kwa washirika, washirika wanaipokea, wanaitii. Wakati kila mmoja anakumbatia maono haya kwa moyo mmoja wa utiifu, hiyo ndio tunaita mzunguko mwema wa utiifu.
When unity and obedience like this arise, just as God worked for Esther, God will work for us too.
Na kama umoja kama huu na utiifu kama huu utazidi kuinuka, basi nawahakikishia kama vile Mungu alifanya kazi kupitia Esther, Mungu atatutendea na atafanya kazi kupitia sisi pia.
Secondly, we must understand that God works with those who have been transformed by forming a second nature.
Ya pili, tusome ya kwamba lazima tuelewe kwamba Mungu anafanya kazi kupitia wale ambao wamebadilishwa na wametengeneza asili yao mpya ya pili.
While preparing this message, I reflected often on the term habitus.
Wakati nilikuwa naandaa ujumbe huu, mara kwa mara nilikuwa nawazia mara mingi sana neno ambalo linaitwa habitus. Tafsiri ya Swahili ni kusema tabia iliyojijenga, iliyojengeka.
It's a bit of an academic word, but I believe it's essential for successful Christian living.
Na neno hili ni neno la kimasomo, masomo ya hali ya juu, lakini bado naamini ni neno la maana sana, ndio kwamba maisha yetu ya Ukristo ipate mafanikio.
The French philosopher Pierre Bourdieu first introduced this concept.
Aliyekuwa wa kwanza wa kuleta neno hili alikuwa ni mwanafilosofia Mfaransa aitwaye Pierre Bourdieu, ambaye alileta neno hili mara ya kwanza.
Habitus refers to the inner habits, dispositions, and ways of thinking that shape a person's behavior, beliefs, and life attitude.
Neno hili habitus, Kiingereza, Swahili ni tabia iliyojijenga, iliyojengeka. Inamaanisha tabia za ndani, mielekeo ya ndani na namna ya kuwaza ambayo itatengeneza umbo la tabia ya mtu kinje, itatengeneza mtazamo na msimamo wa huyo mtu, na itatengeneza tabia na mwelekeo wa maisha yake.
In other words, it's the way we live and approach the world.
Kwa maneno mengine, ni jinsi gani sisi tunaishi hapa duniani na kukabiliana na dunia.
What makes habitus critically important is this. It is not something we are born with. It is something we acquired and form over time. Thus, it is called our second nature.
Na ambacho kinafanya neno hili habitus, tabia iliyojengeka, kuwa neno la maana kabisa, ni kwa sababu ni tabia ambayo hautazaliwa nayo, ni kitu ambacho utapokea, utapata, utaitengeneza baada ya mpito wa wakati, na ndio maana inaitwa tabia ya pili ya mtu ama asili ya pili ya mtu.
In Esther's story, the reason why God worked powerfully to overturn Haman's evil plot and save the Jewish people from destruction was because Esther's heart had changed. Her habitus had shifted into second nature.
Katika hadithi ya Esther, sababu iliyofanya Mungu atende kazi kwa nguvu sana na kugeuza njama ovu ya yule Hamani na kisha aokoe Wayahudi wote kutokana na maangamizo, ilikuwa ni kwa sababu moyo wa Esther ulibadilika, ulitoka kwa ile tabia yake ya kawaida ikageuka ikawa ni asili yake ya pili, tabia yake ya pili.
If Esther had continued thinking, I'm just a weak woman, I cannot do anything, I have to protect myself first, then God would not have been able to work through her.
Basi kama Esther angeendelea kubakia katika habitus yake, tabia yake iliyojijenga ndani yake, na abaki akiwazia mimi ni mwanamke mdhaifu, siwezi fanya chochote na sina uwezo wa kulinda wale, basi mimi nitajilinda tu peke yangu. Angebaki katika hali kama hiyo, basi hakika Mungu hangekuwa na uwezo wa kufanya kazi kupitia Esther.
But when Esther said, if I perish, I perish, and sought God's grace through fasting, her former weakness disappeared. She was transformed into a woman of wisdom, boldness, and strategic action. Her new habitus, her second nature.
Lakini wakati Esther alitamka na kusema, na basi kama ni kuangamia, acha niangamie, pale akaanza kutafuta neema ya Bwana kwa kuomba na kufunga, na basi matokeo ni kwamba udhaifu wake wa kwanza ulipotea, na Esther akabadilika akawa mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye ujasiri, mwanamke mwenye mikakati mikali, yani akawa na tabia mpya, tabia yake ya pili.
She changed
Yani kusema alibadilika.
from a fragile girl to a fearless warrior.
Alibadilika sasa, akawa sasa si mwanamke kasichana kadogo ambaye ni mdhaifu, akawa sasa ni mwanamke mjasiri.
From someone who said, I can't do it, to one who said, I can do it.
Alibadilika akawa si yule alisema siwezi fanya, akawa sasa anasema naweza kufanya.
From someone who once thought, I can't sacrifice for others, to one who boldly declared, I will die if I must for the Lord.
Akabadilika tena akawa si yule ambaye alikuwa anawazia na siwezi jitoa hivyo vyote kwa watu wote. Kwa ujasiri sasa akatangaza na kusema, hata kama ni kukufa kwa ajili ya Bwana basi nitakufa.
From I can't bear the cross, she changed to, I will carry my cross and follow the Lord.
Mara tena akabadilika akawa si yule ambaye alisema na mimi siwezi beba msalaba ni mzito. Akabadilika akawa sasa nasema nitaubeba msalaba wangu na nitamfuata Bwana.
From fearfulness to standing in faith and declaring, Amen, I believe. I will act by faith.
Na tena akabadilika kutoka kwa ile hali ya kuwa na uoga na wasiwasi, akawa sasa nasimama kwa imani na kutangaza amina, naamini na nitatenda kwa imani.
It is the second nature, habitus.
Na hiyo ndio tabia ya pili unafaa kuwa nayo.
There's a book called The Early Church and Fermentation of Perseverance that studies how the early Christians, through fiercely persecuted, starting from Emperor Nero's reign, were still able to endure and even thrive.
Kuna kitabu ambacho kinaitwa Kanisa la Kwanza na Uchachushaji ama Ukuaji wa Mavumilivu. Inaelezea na kusoma jinsi gani Wakristo katika kanisa la kwanza hata kama walipitia mateso mazito, kuanzia kwa mateso ya utawala wa Mfalme Nero hadi wakaendelea na mateso mengine. Inaelezea jinsi gani hata kama mateso yalikuwa mazito, bado walibaki wamesimama kuvumilia na mwisho wakastawi.
One major reason was this second nature, habitus.
Sababu moja kubwa ya wao kubaki kustawi na kuvumilia ni kwa sababu ya tabia hii ya pili ambayo tunaita habitus.
When we become Christians, we enter into community.
Unaona, wakati tunageuka tunakuwa Wakristo, basi pale jukumu letu ni kuingia katika jamii.
In contrast to Buddhism, where deep enlightenment often sends monks into solitary mountain life, Christianity emphasizes community life around the church.
Tukiweza kulinganisha na dini zingine kama vile Kibudha. Kibudha, wakati mtu ameingia sasa anaamini ni mshirika katika dini na ameelimika kwa ndani sana katika mambo ya dini, na sana sana kunakuwa na watu wanaitwa mamonk, yani watawa wa kidini, amejitoa kukufia dini. Katika hali kama ile, Wakristo sisi hali kama hiyo tunajitoa nje, tunaenda kwa jamii, lakini wale wanaenda kwenye mlima kivyake, anaishi kivyake, tofauti na Wakristo.